Naitwa Joyce Mutua, mimi ndio waziri wa kilimo na pia vyama vya ushirika katika kaunti ya Makueni. Leo tulikuwa Kilimo Farmers Sacco, ni mahali ambapo tulikuwa tume engage ama tumepartner na the Commissioner for Cooperatives kufanya inquiry kwa management or into the affairs ya Kikima Farmers Sacco wakati wa 2019 to 2022. Ni wakati ambaye tulikuwa tumepata malalamishi kutoka kwa wakulima kana kwamba pesa, kana kwamba cooperative haiendelei vizuri, wakiuza kahawa hawapati malipo. Na kwa hivyo tukafanya hiyo kuungana na the Commissioner for Cooperatives, hao ndio wamepewa hiyo jukumu ya kufanya inquiry ama forensic audit. Na leo tumepata report kutoka kwa the commissioner, the team that was doing the audit, na wametuelezea vile pesa zilipotea, na hivi sasa tunaendelea kushirikiana na wao kuchukua hatua ya kuona vile hizo pesa tunaweza kuzipata namna gani, including hawa wenye wamepatikana hawako account for hizo pesa, wamepewa notice kana kwamba within 30 days wapate kuleta majibu ya vile pesa zilienda namna gani ama kwa account for hiyo pesa. Failure to which tutachukua hatua tukishirikiana na commissioner kuona kwamba sheria imechukua mkondo wake.
Alexander Mulemba, MCA Mbooni Ward, na leo tumekuwa na kongamano la wakulima wa kahawa Mbooni, ambapo tumepokea ripoti ya hesabu ambayo ilifanyika ile kazi utendakazi wa mwaka wa 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, ambayo tumepata hesabu kutoka kwa auditors, na hiyo hesabu tumeona kulikuwa na hasara wakati mwingine na pia faida kidogo. Kwa hivyo tunauliza auditors watu wamalize kuleta ile list ambayo imeonyesha ya kwamba kuna pesa ilipotea katika usimamishi wa kamati ile ilikuwa imesimamia kahawa wakati ule. Kwa hivyo tunahitaji hiyo report ndio wale watu walifanya madhambi ama wizi wa kahawa waweze kufuatiliwa kisheria, ndiposa waweze kurudisha ile mali ya wananchi ambayo walitoroka nayo, ndiposa wananchi waweze kupata haki yao.
Tiakuu tiitonya uvongo na kahawa ikanini.